Nendeni katika ulimwengu na mkawafanya mataifa kuwa wanafunzi wangu, nami ninaenda kuwa nanyi hadi mwisho wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie mpendwa, ujapokuwa katika hali hatari, ujapokuwa hauna amani katika ndani ya mifupa yako, lakini nakuletea ujumbe wa siku ya leo ya kwamba usiingie milango ya uchawi. Mwami Yesu afume.
Amen.
Usiingie katika milango ya uchawi na ukanga, maana hiyo milango inasimamia mnyama. Omwami Yesu afume. Bwana Yesu asifiwe. Omwami Yesu afume. Utapata katika maandiko matakatifu katika Ufunuo Yohana 18, wafanya biashara waliopata mali katika mnyama. Omwami Yesu afume. Tunaenda kuzungumzia leo. Omwami Yesu afume.
Amen.
Kwa hivyo msomaji wa leo nataka afungue katika kitabu cha Mambo ya Walawi 19 kuanzia mstari wa 27. Omwami Yesu afume.
Afume Yesu.
Tunataka tuone watu walio ndani ya Kristo wanafaa wajitenge na maneno gani, wanafaa wajitenge na njia gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana unaweza kuwa ya kwamba unamtambua Kristo, lakini kuna njia zingine hautajitenga nazo. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue ya kwamba usipojitenga na njia fulani isiyoambatana na Ukristo, isiyoambatana na utakatifu, isiyoambatana na uteule ndani yako, jua ya kwamba mahali unapoelekea unaingia katika shimo, na shimo utakaloingia hautatoka. Bwana Yesu asifiwe. Omwami Yesu afume. Kwa maana kuna wale wanaochimba shimo ambalo watatumbukia na hawatakuwa na amani katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Omwami Yesu afume. Wakati Ruben aliporukia kitanda cha baba yake, hiyo ni Mwanzo 49. Wakati aliporukia kitanda cha baba yake, alikuwa mzaliwa wa kwanza, lakini akalaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ya kwamba ukuu uliokuwa nao umeondoka. Mwami Yesu afume.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msomaji amepata.
Mambo ya Walawi 19:27.
Mambo ya Walawi 19:27. Kwa uwezo wa Mungu nitasoma. Msinyoe ndenge, msinyoe ndenge pembe za vichwani.
Msinyoe tenge.
Msinyoe ndenge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu. 28. Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana. 29. Usimnajizi binti yako ili kumfanya awe kahaba, isiwe hiyo nchi waandama ukahaba, kuandama ukahaba na nchi kujawa na uovu mkuu. 30. Zishikeni sabato zangu, mpaheshimu patakatifu pangu. Mimi ndimi Bwana. 31.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu. Omwami Yesu afume.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuchanja chale ni nini? Omwami Yesu afume. Katika Ukristo ndani ulioupata katika maisha yako, inafaa ujue ya kwamba Kristo alipokutoa katika mambo ya ulimwengu akakuleta katika nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Imekupasa wewe ya kwamba uchukue mambo ya Ukristo ukaiweke ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Usiende katika ukanga ili kuchanjwa chale katika miili ya nyama zako. Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu afume. Usiende kutoa mwili wako ili kuchangia sadaka katika uganga. Bwana Yesu asifiwe. Usichanje chale katika mwili wako. Usiende kuwainamia hao.
Kwa maana unapofanya hivyo unakuwa na jinsi mbele za Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue ya kwamba ulipoamua kumfuata Yesu, wacha mambo yako yakamfuata Yesu. Wacha akili yako ikamfuata Yesu. Wacha ukajitenge na vikao visivyoambatana na Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Katika Zaburi moja inasema ya kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe umekuwa mwenye haki, lakini unasikiliza ya mashauri ya wasio haki. Ndio maana wamechangia uovu katika maisha yako. Ndiposa wamechangia wewe kuingia katika dhambini. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wewe unamtafuta Yesu, wanakuonyesha njia nyingine. Wanasema ya kwamba hata tunajua ya kwamba hata hao wahubiri wanainamia mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Amani Yesu afume. Lakini jua ya kwamba ulipoamua ndani yako ya kwamba unaenda kumtafuta Kristo, tafuta yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ijapokuwa michongoma, ijapokuwa kuna kujikwaa, ijapokuwa utaanguka, lakini inuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Usianguke chini ukwame. Mwami Yesu afume. Lazima uangalie katika mstari wa 31 inasema ya kwamba msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwatafuta ili kutiwa unajisi na wao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Omwami Yesu afume. Kuna watu wameacha Yesu, kuna watu wameacha utakatifu, kuna watu wameacha mahali ambapo kuna njia iliyoonekana kuwa njema, lakini wakaiacha wakachukua njia ya giza. Bwana Yesu asifiwe. Ili wajitajirishe, ili waonekane. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie kwamba ijapokuwa shetani atakuinua, lakini atakuangusha kwa mara moja tu. Omwami Yesu afume. Bwana Yesu asifiwe. Ijapokuwa utampata, ununue magari, ununue nini, ujenge makorofa, lakini jua ya kwamba wakati itafika hayo makorofa yote yataanguka mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utajiri unaopatikana ndani ya Kristo ni huo unaodumu, ambao utalinda hata watoto wako, hata wajukuu wako wataendea katika hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujitenge na kila njia mbaya, tujitenge na vikundi vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tusipojitenga navyo hatutaweza. Omwami Yesu afume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maandiko yamesema vizuri ya kwamba mstari wa 32 nasema kwamba muondokeeni mtu mwenye mwivi, heshimuni uso wa mtu mzee, nawe mcheni Mungu, mimi ndimi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Omwami Yesu afume. Hata kuna wale ambao hawajaheshimu hata wazee wao. Omwami Yesu afume. Wanasema ya kwamba nimekupenda, lakini ndani ya roho yake, lakini ndani ya mawazo yake hata hakutambui. Bwana Yesu asifiwe. Omwami Yesu afume. Hata maya bolela papa alina kuzima, alina kuzima mwana wa mai, alina kulelela mu bandu milioni, alimala na kuzima wengine. Lakini wakati inapofika ya kwamba mzee amepatwa na jaribu, nawe una kwa ukoo. Unaponena vitina, umemsengenya. Unasema hata licha, lakini huyu mtumishi tunaenda naye, lakini simuamini, lakini hata simuelewi, lakini hata simtambui. Lakini sasa na unakuja kwamba kuombee, anafanya nini?
Anakuwekea makaa.
Tunataka tuseme kwa umoja. Ananiwekea ovalomoli anawawekea ta ananiwekea makaa ya kichwa juu ya kichwa changu, yanichome. Nonomalilisha orori. Mwami Yesu afume.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu afume. Kwa hiyo ujue ya kwamba adui wako usimtakie mabaya. Mwami Yesu afume. Bwana Yesu asifiwe. Yakhabona khuchile bufumu manyile soli nachichanga, mutendee mema. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Kwa maana maandiko yenyewe imesema ya kwamba ufanyavyo hivyo unaweka makaa juu ya nini?
Ya kichwa chako.
Na ujue kwamba makaa unayoweka ni Mwami Yesu afume, ni hukumu ambayo inashinda vile wewe utasema.
Mwami Yesu afu. Wacha tushinde ubaya kwa wema, tujitenge na uchawi na uganga, tumwamini tu Kristo ndani yetu, ya kwamba yeye ndiye njia na uzima na ukweli. Ijapokuwa katika bonde, ijapokuwa katika ugumu, ijapokuwa kuna laana, ijapokuwa kuna maneno, ijapokuwa kuna vita, ijapokuwa we mwenyewe unataka kufanya kitu lakini haijakamilika vile ulivyotarajia, jua ya kwamba Mungu ana sababu na ako na wakati wake ambao anaenda kutenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Usilaumu, usinung'unike, usinung'unike, kwa maana utakaponung'unika utafananishwa na wana wa Israeli walivyonung'unika, wengi nyoka zikawauma wakafa. Mwami Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jua ya kwamba Kristo ana sababu kwa yale unayoyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki niwachoshe na mengi, lakini uangalie moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Mwami afu.
Yes.
Mwami Yesu afu.
Amina.
Nenye omundu wachakha ebufu mwasi akhosa kumukhono. Yule aliyeenda kwa uganga, unapepa tu mkono. Omwami Yesu afu. Nenye oshite sikila khureba sa liswali main, senenyoelese ta. Main. Mwami Yesu afu. Pepa mkono. Kuna kitu nataka kuambia. Ono no sio kumukhono khasito riri ta. Omwami Yesu afu. Unapepa tu hivi straight. Na tunaanzia kwa mama wa kona. Omwami Yesu afu. Ewe nga wacha wa mukanga wolayi. Bang'ona khamesa khabwe khang'ona khando khewali ayi.